Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hongereni kwa kuvuka mwaka 2021 na kuingia 2022. Shangilie Mungu. Tukuze Mungu na kumtangilia Mungu. Baba Dekano amependeshea misa nzuri pamoja na meza yake zote pale wamependeza. Tumshangilie. Tujishangilie na sisi ambao Mungu katupa kibali ya siku ya leo kuja hapa. Kwa wengine hawajaja.
Kwa uzinduzi huu na hatimaye leo tuko hapa kufanya uzinduzi na maadhimisho ya jubilei miaka 50 ya dekania yetu. WAWATA ilianzishwa na Baraza la Maaskofu TEC mnamo Septemba 1972. Kwa hiyo itakapofikia mwaka huu Septemba hii 2022 tunakuwa tumefunga miaka yetu 50, ndio itakuwa kilele. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei ni kipindi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni wakati wa toba, wakati wa uongofu, wakati wa kujitafakari. Tangu utume huu ulioanzishwa, je, umeleta manufaa katika jimbo letu? Yale mawazo ambayo viongozi wetu maaskofu walikaa wakasema tuanzishe chombo hichi kimekidhi mahitaji? Je, na kipindi hichi ndio tunaangalia tupofikia. Kama imekidhi kwa 60%, ina maana tunamuomba Mungu sasa tuweze kukidhi hata kwa 100%. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maana hiyo, kipindi hiki kuelekea maadhimisho ya jubilei ya miaka 50, tunaongozwa na kauli mbiu yetu ya upendo, mshikamano na uvumilivu wa uumbaji. Kauli mbiu hii inatukumbusha furaha na upendo ndani ya familia, kama baba alivyosema, tunatakiwa tupendane, tusameheane. Ukiwa na upendo lazima utakuwa mtu wa msamaha na mtu wa huruma. Katika kipindi hiki kuanzia uzinduzi mpaka kufikia kilele Septemba, tuna mipango mingi tumeipanga katika kipindi hichi. Tumepanga mipango mingi. Kwa hiyo tunaomba Mungu atusaidie katika mipango hii tuweze kufanikisha. Pia kina mama tuweze kujitambua. Tunajitambuaje? Sisi kama viongozi wa dekania na halmashauri ya dekania WAWATA tumepanga semina mbalimbali. Semina, mafungo, yote haya yatatusaidia, hija mbalimbali. Ninaomba ushirikiano wenu. Mkisikia kuna semina, kuna mafungo, kuna hija, naomba mjitoe. Tunaomba ushirikiano wenu jamani, ili baada ya jubilei tuwe kina mama bora ambao tutatunza mazingira, tutaishi kiadilifu, wala tena tutashaishi wenzetu kutoa mimba wala watoto wetu, kwa sababu mafundisho, semina zitakuwa zimetujenga. Baba Dekano katuandalia mpango kazi mzuri kabisa. Baba Dekano katuandalia semina za kila parokia. Tujitoe tu. Tukisema tunakuja leo parokia Nzinje, watu wa Nzinje wote tuweze kuwepo. Katika uzinduzi huu tutawasha mshumaa humu ndani. Tutaanza na mshumaa wetu wa dekania, Baba Dekano atawasha. Viwa nani WAWATA chipukizi wawili watasindikiza. Wakati baba anawasha mshumaa hapa, basi wote tutashangilia. Baada ya kuwasha mshumaa, tutawasha mshumaa sasa, tutaita kila parokia, viongozi mnakuja hapa, mnapewa mshumaa wenu. Baada ya zoezi hilo la parokia kuisha, tutafanya tena zoezi lilo lilo, tutazindua kiparokia, kwa sababu baba ana safari na zoezi tena hawezi kufanya mara mbili. Kwa hiyo alisema mzindue kabla mimi sijaondoka. Kwa hiyo leo tutazindua kiparokia. Kwa hiyo jumuiya zetu 22 na vigango vyetu viwili itabidi tutakuwa nao hapa. Baada ya hapo, baada ya kufanya hivyo, tunatarajia sasa kufanya sasa hadi siku ya kilele Mwisho tutamaliza na zoezi hilo kwa kupanda miti pale nje. Tutapanda mti wa dekania, halafu tutapanda mti, tutagawa miti kwa parokia zetu, tutagaia miti pale ambapo baba dekano atakuwa kaibariki. Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza zoezi zima. Tumsifu Yesu Kristo. Sina maneno mengi leo, hili ni neno fupi tu la mwenyekiti kuhamasishana na kukumbushana baadhi ya vitu mbalimbali. Nimalizie kwanza katika, sijui kama ameshawasili, nilikuwa naangalia hapa sijaona viongozi wa dekania yetu ya jirani ya Mtakatifu Petro. Kama kuna aliyekuja naomba asimame. Msanja wao. Naona tuko na makatibu na mwenyekiti amesafiri, kaniambia yuko Mwanza. Halafu tuliita pia utoto. Watoto wapo. Basi Mama Agata kwa niaba ya utoto, asante kabisa viongozi hao walezi wa utoto wetu kidekania. Tumsifu Yesu Kristo. Nina mengi ya kuongea lakini nitapoteza muda. Baada ya hao, maana nimeweka hao wa mwisho. Inawezekana baadaye akawa hata tukamkaribisha mwenyekiti wa halmashauri yetu ya kamati tendaji ya parokia akatusalimia hapa, ambaye ni mwenyeji wetu ambaye amekubali sisi tuwepo hapa. Yeye angekataa sisi tusingekuwepo. Kwa hiyo atakuwa wa mwisho. Baada ya kuja kusalimia hapa mwenyekiti, naomba baba dekano, kabla ya kuwasha mshumaa, wewe utatambulisha meza yako hapo mbele kwenye madhabahu hapo, utatutambulisha sisi hatuwafahamu, tuna hamu tuwafahamu mababa zetu, wanapendeza sana. Basi naomba niwatambue viongozi wangu wa kamati tendaji ya parokia yangu niliwaweka mwisho. Naomba msimame mpunge mkono. Basi ninapoondoka hapa, naomba tu mwenyekiti utoe, maana hatutakuwa tena muda, tukitoka nje tumemaliza kitu. Kwa hiyo naomba mwenyekiti tu uje usalimie hapa. Baada ya hapo, baba dekano, basi nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa maongozi yako kutuongoza sisi WAWATA. Kila tunapokuja kwako unatusikiliza kwa malezi na maongozi yako mazuri na kutushauri. Na kwa namna ya pekee nikukaribishe uweze kuzindua rasmi maadhimisho ya jubilei hii ya miaka 50 ya WAWATA kwa upendo wa Kristo. Kwa hiyo baada ya mwenyekiti kuongea, baba, tunakaribisha moja kwa moja tuendelee na zoezi letu. Karibu mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Hongereni kwa kumaliza mwaka 2021 na heri ya mwaka mpya 2022. Basi nitaongea kwa kifupi na wakaribisha parokiani kwetu, na nipende mpate nafasi mtembelee mazingira yetu, muone tunafanya nini. Tunajenga kanisa hapa. Sote ni wana dekania moja, kwa hiyo kanisa ni letu wote. Basi mkimaliza shughuli zenu zilizopangwa mpite. Sijui kama nitakuwepo, lakini nikiwepo tutaelezana, itategemea muda mtakao kutumia. Na waombea uadhimishaji mwema wa miaka 50, na hasa tuzingatie kwamba akina mama ndio nguzo ya familia. Kwa hiyo miaka 50 inapita, lakini tunaenda mbele. Tuhamasishe familia zetu, hasa vijana na watoto, kuwa waamini wazuri, kwa sababu tumetoka parokia mbalimbali. Nisingependa kusema mengi, Lakini tunahitaji kuweka nguvu zaidi, kuongeza nguvu katika imani yetu na kumwomba Mungu atujalie kutenda yale ambaye angetegemea binadamu mwenye imani kutenda. Tumsifu Yesu Kristo. Hongereni sana.